Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein na bado tunakujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Wakati rais wa Marekani Donald Trump akiwa katika ziara yake huko Saudi Arabia, Israel inamtaka rais wa Marekani Bwana Trump kutoa idhini na kukubali lazima Iran ishambuliwe vinu vyake vya nyuklia. Hili ni takwa ambalo Israel inalitamani na kulisikia kutoka kwa rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye alidai hapo awali kwamba si wakati wa kufanya mashambulizi katika vinu vya nyuklia vya Iran kutokana na kwamba uyapo mazungumzo ambayo yanaendelea wakati huu, na kwamba kufanya hivyo ni kama vile ni kukiuka makubaliano ya mazungumzo ambayo yanaendelea, kwani bado hakuna makubaliano katika masuala ya mikataba ya nyuklia kati ya Iran na Marekani. Trump lazima achague juu ya Israel kuishambulia Iran, hasa katika makubaliano dhaifu ya nyuklia. Ndani ya miaka michache Iran inaweza kuacha tena malengo yake ya nyuklia, wakati huu ikisema safu ya silaha iliyoimarishwa na uwezekano wa uwezo wa kuvuka mabara na kusababisha tishio la moja kwa moja kwa Marekani na hata pia kwa Israel. Na ndio sababu ambayo tunaomba rais wa Marekani lazima ahakikishe hili linakuwa ni takwa nambari moja. Hii ni kauli kutoka kwa baadhi ya viongozi wenye mamlaka huko nchini Israel wakieleza namna ambavyo Iran inakuwa hatari kwa upande wao. Sera za rais wa Marekani Donald Trump juu ya Iran ni matakwa ya kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran lazima ivunje kabisa miundombinu yake ya nyuklia na kuiacha bila uwezo wa kurutubisha madini ya uranium. Matakwa ambayo yamesisitizwa na washauri wake, ambapo ni pamoja na mkuu wa usalama wa taifa na mpatanishi mkuu. Huu ni msimamo unaofaa kabisa kwa hakika. Ulikuwa ni makubaliano ya kimataifa yaliyowekwa katika maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hii ni kauli ambayo imetolewa na miongoni mwa makamanda wa Israel wakieleza hali halisi ilivyo. Walakini hakuna uwezekano mkubwa kwamba matokeo kama hayo yanaweza kupatikana kupitia mazungumzo peke yake. Wakati Iran kihistoria imekuja mezani chini ya tishio la kuaminika la nguvu, ni jambo linalowezekana kutarajia kwamba serikali itasalimisha vifaa vyake vya nyuklia moja kwa moja. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aliwahi kubainisha kusema kwamba aina pekee ya makubaliano ambayo Iran inaweza kukubali kimsingi yanafanana na mpango kamili wa pamoja utekelezaji JCPOA, lakini pamoja na dosari zake zote za asili, kubakia kwa uwezo wa kurutubisha vifungu vya machweo, udhibiti wa nyuklia kwa Iran utakuwa ni jambo ambalo litakuwa linaidhalilisha Israel, na hivyo rais wa Marekani lazima akubaliane na kile ambacho Israel inasema. Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel Bwana Netanyahu aliwahi kusema kwamba ikiwa Marekani haitokubaliana na hili, Israel itatumia kila aina ya mbinu kuhakikisha inafanya mashambulizi dhidi ya vinu vya nyuklia vya Iran. Hata hivyo, imesema kwamba si maeneo tu yenye mifumo ya nyuklia pamoja na silaha zao, lazima Iran iondoe makombora yake ya balistiki na vifungu vya vita vya wakala na msamaha mkubwa wa vikwazo, anasema Benjamin Netanyahu. Mkataba kama huo unaweza kutoa manufaa ya muda mfupi pamoja na muda mrefu kati yao na kupunguzwa kwa muda kwa hifadhi ya Iran ya urani iliyorutubishwa, kuchelewesha muda wake na kuzuka na kupunguza mvutano wa mara moja. Wengi wanatumai kuwa ingeruhusu Amerika kuzunguka kwa uamuzi zaidi kuelekea Asia ya Mashariki, lakini matokeo ya JCPOA yatakuwa kinyume, ingehakikisha utengamano wa muda mrefu wa Marekani katika Mashariki ya Kati. Hata hivyo, hili limetolewa majibu siku ya Jumanne na Rais wa Iran Masoud Pezeshkian akisema kwamba Iran kamwe haitaacha kurutubisha uranium, na hili ni takwa la kisheria, kwani Iran inarutubisha uranium si kwa ajili ya masuala ya kutengeneza silaha za nyuklia, lakini ni kwa sababu ya matumizi ya kijamii ama ya kibinadamu ya kawaida. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.